Nchini KMPDU umeipa serikali ya kaunti ya Meru makataa ya hadi tarehe 6 mwezi ujao kushughulikia malalamiko ya madaktari, la sivyo wachukue hatua ya mgomo. Katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah amesema serikali ya kaunti ya Meru imekuwa ikiwanyima madaktari mikataba bora ya ajira, kuchelewesha kupandishwa vyeo na kuwanyima nafasi ya kujiendeleza kitaaluma. Wengi wamelalamikia kufanya kazi kwa mkataba ya muda mfupi yenye malipo duni, huku wengine wakinyimwa ruhusa ya kusomea taaluma zaidi.
They have been giving promissory notes or promises that themselves they know that they cannot implement. And that by the time we were going on this strike, by the time we were issuing the strike notice, the court is in agreement with that, that things that are agreed must be implemented. We have declared disputes and they have not resolved this matter. So yes, we've talked to them, and even now we're going to meet the management, but we're not going to take promises. We are going to take results. We want them to implement what was agreed over 2 years ago.
Madaktari wengi wametoka kazi, karibu madaktari 33 wametoka kazi na hakuna wale wamekuja kwa replace. Kwa hivyo kufikia wiki ijayo tarehe 6, madaktari wote wote katika hospitali zote za Meru, hospitali za Maua, Meru zote ambazo ni zinasimamiwa na serikali gatuzi ya Meru watashiriki mgomo.